Lika na Simba ameondoka na ushindi wa goli 3 kipindi cha kwanza mapema kabisa, na Ladack Chasambi anapata goli lake la kwanza msimu huu. Maneno yote yaliyokuwa anasemwa sasa hivi yamepigwa chini. Mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, kila mtu amefuatilia, hata waliokuwa wanaombea mabaya Simba na imani wamefurahi kwa jinsi ambayo football imechezwa, football ya juu sana. Ila ninaombe ile jezi ya Chasambi ya bwana Haji Manara tulikuwa tunaomba ivae, ni jezi nzuri sana. Na lile jina Chasambi Bugatti aivae hata kesho akiwa kazini au akijiandaa na maandalizi ya harusi ya bwana Aziz, basi waendelee kuchapa ile jezi, itakuwa bien sana.
Mchezo umeuona vipi? Kipindi cha pili kidogo Simba walishuka chini, lakini kipindi cha kwanza walikuwa moto kweli, kwa design ya kwamba walikuwa wakitafuta kupata magoli. Unadhani spirit ya Simba kutaka kupata magoli kipindi cha kwanza ilikuwa ni ipi? Ni kutokana na mchezo wa jana Yanga kutoka sare?
Biashara asubuhi, ratiba inasema kila baada ya siku 3 match. Na unaona inatumika nguvu kubwa sana first half. Unamaliza matokeo unatulia. Baada ya hapo utaamua wewe wachezaji walale, ucheze taratibu, ufanyani wewe tu kwa sababu tayari ushindi unayo uko mkononi tangu mapema. Na hiyo ndio mbinu ya mwalimu yoyote yule, na ndio tunayoiona kwa kocha wetu Fadlu, kocha mwenye viwango ya juu kuliko kocha mwingine wa timu nyingine yoyote ile ndani ya ligi ya Tanzania. Na ni makosa ya juu kumfananisha kocha wetu Fadlu na makocha wa timu zingine.
Mmerudi kileleni. Ni kwamba kukaa pale kileleni ni ngumu kiasi gani, kiasi ya kwamba Yanga wameshindwa kustahimili pale hata kwa wiki mbili?
Pale ni pa wenyewe. Kama una timu mbovu huwezi kala pale. Ni ngumu. Kama timu yako haieleweki, huwezi kala pale Master Nangae. Kwa hiyo ndio maana sisi tumekala pale, ile ni sehemu yetu ya juu sana. Ile ni sehemu ambayo imeandaliwa hii msimu kwa ajili ya Simba. Na niwaambie tu kwamba sisi bado hatuna timu, tunajenga timu. Ndio kwanza tumefikia 17% ya ujenzi ya timu yetu.
Wanasema moja kati ya maneno yanayokera ni kusema kwamba nyinyi bado mnatengeneza timu ikiwa timu yenu inaonekana ikiwa na nguvu kiasi hichi.
Sisi timu yetu inaonekana ikiwa na nguvu kwa sababu wapinzani wetu wamelegea. Uko naona eh? Kwa sababu huwezi sema kwamba ukamchukulia level eti Yanga ndio mpinzani wetu. Kweli? Sisi ambao tunajenga timu. Uko naona sisi level yetu matimu ya Afrika na tuko marobo manini. Kule ndio kipimo ya sisi timu yetu imefikia asilimia ngapi ya ujenzi ya timu, sio huko Master Nangae. Sio kwetu tunapishana ligi na mtu kwa pointi moja. Simba ambayo imekamilika, huwezi pishana mtu kwa pointi moja kala pale juu. Si timu yetu ikishafikia hata 40% tu, tunapishana naye pointi 7 mpaka 8. Kwa bado sisi tunajenga timu. Wajisikie vibaya, wajisikie vizuri, Simba bado tunajenga timu, na Simba hatuna timu, tuna timu mbovu kuliko timu nyingine yoyote.
Stori ya leo kubwa imekuwa ni Ladack Chasambi, lakini kuna Mpanzu ambaye ameingia kwa mara ya kwanza golini leo. Vipi hapo sasa?
Elie Mpanzu ilikuwa ni swala ya muda. Na unajua leo tarehe ngapi? Tarehe tunasema 11. Uko naona eh? February. Kimataifa leo ni siku ya it's a promise day. Ni siku ya ahadi. Kwa hiyo na sisi Mpanzu leo kitendo ya kufunga goli maana yake ametoa ahadi kwa wanasimba, itakuwa ndio utaratibu wake ya kawaida wa kila siku. Kila match.
Kwa hiyo kiufupi, wana Simba wategemee kamba nyingi sana kutoka kwa Mpanzu.
Kamba wa kutosha sana. Alafu tunamlazimisha Mpanzu pepele pepele bien bien. Abala ye moko. Uko naona eh? Kwa sababu
Shikamoo.
Uko naona eh?
Pengine pale kileleni sasa hamshuki au tutegemee kileleni bado
Na pale tutelemuke, alafu tumeingia tu kileleni leo hii, wenzetu walipanda pale sio na kitu gani, tumekuta pano harufu mbaya sana. Yani kukala kileleni siku tatu tu ndio tumekuta panayo uchafu, harufu na kitu gani. Sasa watu wanaokala kileleni na usafi ya juu, tumerudi kwenye kileleni manafasi yetu.
Kiufupi, mna kupafanyia usafi ambao hamwezi mkabanduka kabisa.
Ni kweli tunafanyia usafi, tunapaka rangi na kila kitu. Tumeweka mkataba. Tumeingia mkataba na kilele.
Basi shukrani sana, nadhani tukutane kwenye mchezo mingine inayofuata.
Merci, merci.